Kwenye mafungu aliyoonyeshwa watu wanaokwenda kukabiliana na Mungu wakati wa mwisho, anaonyeshwa wafalme, anaonyeshwa majenerali, anaonyeshwa watu maarufu, watu mashuhuri. Lakini hapa anaonyeshwa tu watu wa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, mataifa mbalimbali, jamaa mbalimbali. Sasa ukiangalia hiyo sura ya Warumi 16 inaakisi kitu hicho hicho. Katika majina yale nimeyachunguza mimi kwa undani sana, nikakuta kwamba ni majina ambayo yana matabaka saba. Matabaka mangapi jamani? Saba. Tabaka la kwanza ni la wanaume. Tabaka la pili la wanawake. Tabaka la watatu la Wayahudi. Tabaka la nne la watu wa mataifa. Tabaka la tano la matajiri. Tabaka la sita la maskini. Tabaka la saba la watumwa. Matabaka saba yapo kwa majina hayo ukiyachunguza vizuri. Sasa ni majina yanayotuonyesha sura ya kanisa, taswira ya kanisa, kwamba taswira ya kanisa ni mchanganyiko wa watu walioitwa kwa jina la Bwana. Wapo wasomi, wapo wenye mavyeo makubwa, wapo maskini, wapo matajiri, wapo watu wa lugha mbalimbali, lakini wote wameunganishwa pamoja na mambo matano hivi. Wameunganishwa na upendo katika Kristo, wameunganishwa kwa imani, wameunganishwa kwa utii wa neno la Mungu, na wameunganishwa kwa mambo mengine ya umoja na vitu kama hivyo. Ndiyo picha anayotupa Paulo katika ile Warumi 16, kwamba yale si majina tu, bali ni majina yaliyo na ujumbe ndani yake, kwa sababu katika kila jina Paulo amejitahidi kutoa sifa fulani kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, lakini wote wana sifa moja kubwa, sifa ya kujihusisha katika kazi ya Mungu, sifa ya kujitolea ili kufanya kazi ya Mungu. Sasa somo moja tunalolipata pale la muhimu sana ni kwamba tutakapokuwa tumemkubali Yesu na kukubali kufungua mioyo yetu na Roho Mtakatifu aweze kuingia ndani yetu, kama walivyosema waimbaji, na kutoa nia zetu, Bwana atatuwezesha katika hali yoyote ile tutakayokuwa nayo. Na tunapokuwa kanisani kama hivi tulivyo, kama Paulo anavyoleta yale majina, tunakuwa sawa mbele za Mungu, kama vile ambavyo Yohana anavyoonyeshwa, anaonyeshwa tu watu wa mataifa mbalimbali, wa rangi mbalimbali, wa lugha mbalimbali, wa jamaa mbalimbali, koo mbalimbali, bila kujali itikadi zao, bila kujali hali yao ya kimaisha, bila kujali nafasi yao katika uchumi wa dunia, bila kujali hayo. Mwaka 2015 nilipata kaneema fulani. Sio mara nyingi kupata kaneema kama hako, kwa hiyo nasema hivyo kwa kumshukuru Mungu pia kwa ushuhuda huo. Nilipata kaneema ka kuhudhuria ile session ya GC ambayo ilifanyika katika mji wa San Antonio tarehe 4, ilianza tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2015 katika uwanja wa mpira wa Alamo Dome. General Conference baadaye ilitoa takwimu kwamba walikuwepo zaidi ya watu 65,000 kutoka mataifa mbalimbali. Sasa wakati nikiwa pale niliangalia watu wamekaa kwenye majukwaa, watu wa rangi mbalimbali, watu wa mataifa mbalimbali, wametoka katika mabara yote matano ya dunia, watu wa lugha mbalimbali na jamaa na kabila. Nikakumbuka hiyo sura ya Ufunuo 7 fungu la 9 kwamba kumbe General Conference labda waliongozwa na Roho wa Mungu kutengeneza hiki kitu cha session ili kuleta watu pamoja kutoka ulimwengu mzima, kuonyesha picha itakavyokuwa Yesu atakapokuja. Yesu anaporudi anakusanya hao watu ambao Yohana aliwaona. Nikaona picha kama hiyo, kwa sababu mle kulikuwa na watu wa aina mbalimbali, wa hulka mbalimbali, nafasi mbalimbali, lakini wote walikuwa wamekaa kwa pamoja kwa utulivu. Kule walikuwa wamekuja watu wa hali ya juu sana kiuchumi, na walikuwepo pia watu waliosaidiwa na makanisa yao kutoka vijijini. Wengine hata hawana elimu yoyote, lakini wako pale. Ndivyo itakavyokuwa, na ndicho Paulo anachotaka kutuonyesha katika hiyo sura ya 16 kwamba kanisa ni mchanganyiko wa watu wenye umoja waliofungwa pamoja kwa upendo na imani ya Yesu Kristo, na wako tayari kujitoa maisha yao. Hata wengine Paulo anasema walifikia mahali pa kujitoa hata kukatwa kichwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndicho ambacho tumeitiwa watu wa Mungu tuliokaa hapa leo. Tuwe tayari kujitoa kwa hali yoyote ile, hali na mali, kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu. Haijalishi tu watu wa hadhi gani, kielimu, kiutawala, kiuchumi, haijalishi. Na ndio maana Paulo anatuletea mchanganyiko wa majina katika sura hiyo, majina ya watu waliotoka katika matabaka mbalimbali, matabaka 7. Kwa hiyo hapa tulipokaa, usijione kwamba uko katika tabaka lipi. Jione kama mtu wa Mungu uliyekubaliwa na Kristo na umeoshwa kwa damu yake, na sisi wote ni wamoja. Lakini Paulo tuliposikiliza anatoa tahadhari pia kwamba kutakuja kipindi, alikuwa anaona na anaonyeshwa na Roho, ambapo kati ya hao pia ambao wameitwa wako kanisani, wapo waliokuja kwa nia tofauti, nia za kulivuruga kanisa kwa mambo ya uchonganishi. Paulo anasema wakiwa na nia za kushibisha matumbo yao wenyewe. Sasa wanachonganisha, wanavuruga, wanafanya hivi. Yaani ni kwamba katika kanisa Paulo anachosema watakuwepo pia mawakala wa shetani ambao wanataka kulivuruga kanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu Kwamba kuna umoja katika kanisa la Mkimbizi, kuna.